News.
Welcome back to KTN Prime. Thank you for staying with us. Now, the best way to judge Kenya's economic pulse under the Jubilee leadership is undoubtedly in the marketplace where ordinary Kenyans buy and sell on a daily basis. It is a melting point that brings together the retailers of agricultural and industrial produce impacted by everything from taxes to the climate. KTN's Fred Moturi spent the day with traders at Keumbu market in Kisii and now brings us their take on this election.
When you get to Keumbu Shopping Center in Kisii County, you will meet these hard-working traders who eke out a living from selling sugarcane, avocados, and bananas.
Soko ngani na 150 150.
Their perspectives on the election are somehow emotional.
Wao sasa hizi ni kura, ni kampeni. Waturusie 50, mwenye anaokota apate hiyo 50 afanye nini? Akuli ni kampeni tu, sio eti mambo mengine wanajaribu sasa kutengeneza. Kama wangetengeneza ni kutoka nyuma.
Lilian Nyanchama has been in the banana business for 6 years. She says most of the politicians have been feeding them false hopes for years.
Ni wao tu, ni tumbo yao. Vile tunaona wanajidai tu wapate watu wao wawe vizuri.
For Nyanchama, the current crop of political leaders do not deserve another chance.
Sasa anahusia kura ataweza kukusalimia hata mkono, utaweza kugusa mkono wake. Lakini wacha sasa ameshachukua hiyo kura, ukienda hata kwake huwezi kumpata, gate huwezi pita.
Nyanchama is an angry woman because she has a feeling that most of the people who were elected in 2013 gave priority to the needs of those who supported them.
Mimi ninasema ukweli, kama wanawaona ni wale walikampeni na wao ndio waliwashika mkono, lakini sisi kwa hapa kwa soko hivi hawachawi hata Keumbu waongee na sisi, siwezi danganya.
For Gladys Nyaboke, it's time to do away with the crop of politicians who bribe voters during an election and at the same time use the youth to cause mayhem.
Wakikuja waseme na watende, kwa sababu wanakuja hapa wanadanganya, wanadanganya na wakienda hawafanyi.
She's at the same time convinced that if women could take power seriously, they could make the world a better place.
Mimi naona si sasa kuna nini viti ya wamama imekuja nyingi. Wamama wasimame kama wazee, wajitoe, watetee wamama wenzao, na mama ndio nyumba.
Other traders say that almost all the previous elections have left them economically battered and bruised, and their only hope is for more women to come out as leaders in large numbers.
Kama unaenda kwa ofisi unawaongeleza, wanakuambia hebu enda alafu urudi. Ukirudi kesho kutwa wanakuambia pia enda tu urudi, tutasongea hiyo vitu zako isaingia zote. Sasa enyewe hao watu hao wenye hatuna nguvu, enyewe tunasumbuka.
Abel Mooge, sugarcane seller, said that they have decided as the business community not to accept to be bribed during an election, since they are now feeling the heat of an election gone sour.
Ile kampeni tuko nayo saa hii ni kuambia watu wetu washike kura na wasiuze kura, na hizo pesa zenye wanasiasa wanatuletea hapa, zile ni pesa zetu zenye wameiba, zenye wametoa mahali, zile wametufanyia maendeleo hapa, wameficha ficha. Kwa hivyo ni pesa yetu wanatuletea tukule.
Keumbu has been a conducive marketplace for agribusiness, and the traders have vowed to stay firm and wise during an election period.
Hatuchagui chama, tunachagua mtu.